السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله Muhammad الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. إخوة الأماجد، baada ya kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtolea sala na salamu kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa katika darasa la Alfiqh ambalo twasoma kitabu cha Safinatu Najaa, na tuko katika mukaddima wa mwenye kitabu na bado tutazidi kusherehesha haya mazungumzo insha Allahu taala. Haya mazungumzo yatatufaa katika darasa mbalimbali kwa kufahamu nini muradi wa mazungumzo haya ambayo yanapatikana katika mwanzo mwanzo wa vitabu vinavyotungwa. Tukamwona Al-Sheikh Al-Qadhi Al-Faqih Salim bin Abdullah bin Said bin Sumair, katika baadhi ya watu wanamuita hivyo na wengine wanasema bin Samir kama tulivyotaja pale awali. Ameanza na Bismillahir Rahmanir Rahim, na tumekwisha kueleza kwa nini ameanza na Bismillahir Rahmanir Rahim, tukaeleza katika maana ya Bismillahir Rahmanir Rahim na wanazuoni hususan alfuqaha, wanazuoni wa fiqhi wasema nini kuhusu Bismillahir Rahmanir Rahim. Tukashuka tukamuona ameendelea maneno yake akisema alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kwa hivyo akaendelea mazungumzo akisema alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah tumeeleza katika maana min maani alhamdulillahi rabbil alamin, tukafahamu makubwa yanayofungamana na alhamdulillahi rabbil alamin, na tukawaona wanazuoni walivyovutana baina ya alhamdulillah na kalimatu tauhid la ilaha illa Allah. Kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema alhamdu tamla'u almizan wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani ma baina as-samai wal ard, ma baina as-samaa wal ard. Kwa hivyo utakuja kuona fadla ya alhamdu ni fadla yenye malipo makubwa sana. Kwa hivyo ikionekana uzito wa alhamdulillah unaweza hata kuangusha ile mizani ya kesho siku ya Kiyama. Kwa hivyo wanazuoni wengine wakaona tamko hili la alhamdulillah lina uzito kushinda la ilaha illa Allah. Lakini tulipata matokeo kuwa hata kama alhamdulillah ina kalimatu tauhid na alhamdulillah tamla'u almizan, lakini la ilaha illa Allah yamhu al-kufra au yunafi ashirk wal-kufr. La ilaha illa Allah inakuzuia wewe ama inafuta madhambi yote ya ushirikina na ukafiri ambao ulikuwa umetangulia kwa mwanadamu.
Na kisha maneno ya Bwana Mtume Muhammad, afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah. Kwa hivyo ni maneno yana uzito baina ya wanazuoni, na haya ni katika maan ambayo twayafahamu katika darasa letu hili. Tayib, jambo ambalo nitapenda kulimaliza kuhusiana na alhamdulillah, alafu tushike mada yetu ya leo katika huo huo muqaddima, ni kuwa ahkamul hamd, kama tulivyosema ahkamu albasmala. Zaidi tutakuwa tukiangalia masala yanayofungamana na fiqh. Taban alhamdulillah ina maana yake ya kilugha, ina maana kadha wa kadha, tumetaja baadhi, lakini sana kwa sababu ni darasa la fiqh tutakuwa tunaangalia zaidi nini maana ya alhamdu katika fiqh. Na min ahkam alhamdala, katika vitu ambavyo kwamba vimewekwa katika hukumu ya alhamdulillah, jambo la kwanza alhamdulillah, kuna mara nyingine inakuwa ni alwajib. Tumekusha kueleza ni nini alwajib, tukasema ma yuthabu fa'iluhu wa yuaqabu tarikuhu, ni yule ambaye yuapewa malipo ya thawabu anayefanya na yule ambaye kwamba atawacha atapewa madhambi. Na hii ina maana kuna baadhi ya mambo ukiyafanya hayakui sahihi. Ala sabili almathal, alhamdulillah fi salah, kusema alhamdulillah katika sala, katika suratul Fatiha ni wajib. Yule ambaye kwamba hatosema alhamdulillah katika sala, sala yake ni batil, bali na atapata madhambi. Na yule atakayesema alhamdulillah atakuwa ametekeleza katika wujub za sala na atapata thawabu. Alhamdulillah pia yawa ni wajib, hususan katika khutbatul Jumaa. Haya ni masala tutakuja kuwafafanua baadaye kwa upana na urefu. Mara nyingine mtaona mfano kama Masjid Nur, Mwenyezi Mungu awahifadhi wazee ambao wameshikilia na wanapelekesha ibadati nyingi hapa katika fiqh ya Imamu Shafi'i. Ukitaka kuzungumza lugha yako zungumza chini, lakini ukipanda katika mimbar utazungumza kwa Kiarabu. Hani masala fiqhiyya, masail fiqhiyya ni masala ya kifiqhi. Na katika mazungumzo mazuri nimeyapata taban, Mufti Ash-Shafi'iyya wa Makkah al-Mukarrama, alhamdulillah yuko Kenya, na tumesuhubiana na yeye kwa muda, na ndio maana wiki iliyopita hatukuweza kufanya darasa, tunaomba radhi kwa hilo. Tulipokuwa katika miongoni mwa majalis, aliulizwa swali, kwa nini kuna at-ta'assub al-madhhabi? Hili ni tamko mtalisikia sana, na mara nyingine mnapokuwa nyinyi pengine mnasimamo na madhehebu fulani, utakuja kumwona mtu anakuambia at-ta'assub al-madhhabi. Haya inshallah tutakuja kueleza kwa mapana, lakini maana ya at-ta'assub ni kuwa mtu ameshikilia mwenendo fulani wa kifiqhi na hataki mkorogo. Lakini hapa kuna tofauti baina iltizam bilmadhhab wa ta'assub almadhhabi. Kuna tofauti kubwa. Mimi kuwa na iltizam, iltizam ni kuwa mimi ni Shafi'i madhhaban, mimi madhhabu yangu ni ya Kishafiia, na nimeeleza mimi katika vile vipindi vya kwanza katika muqaddima, mimi iltizami yangu kuwa msikitini kwetu ni msikiti unaoenda kwa madhhabi ya al-Imamu Shafi'i, la yani at-ta'assub al-madhhabi, bali yani al-iltizam. Na kwa nini iwe hivyo? Kwa sababu utakuja kumwona yule ambaye kwamba anatoka katika jina la al-iltizam akapewa jina la at-ta'assub, akawa yeye yuasali ajui anaswali kupitia madhehebu gani. Na mara nyingine lilasaf akija kupimwa katika mizani ya fiqhi akajikuta hayuko la ila haula wala ila haula. Na ndio leo utakuja kuona ndugu zetu wengi hapa wanapotawadha, madamu amevaa socks, kwa hivyo hataosha mguu, atafuta juu ya socks.
Haya ni masala tutakuja kuyazungumza baadaye tutakapofika katika mlango alwudhu. Ni nini alwudhu? Tutakuja katika suala la alwudhu, tutakuwa almasu ala khuffain. Je, soksi ni alkhuf ama sio khuf? Tutakuja kuieleza baadaye. Kwa hivyo hili jina la kuwa ataassubu almadhhabi ukaja ukawaharibia watu wengi hata sala zao. Kwa hivyo sisi si ataasub, lasna mutaassibin, nahnu multazimin. Kwa hivyo kwanza tusahihishe maneno kuwa sisi hatuna taasub, hatusemi asiyekuwa katika madhhabi ya Imam Shafi asifanye kadha wa kadha. La, sisi iltizamuna huwa almadhhab, madhhabu al-Imam Shafi'i. Tayib, kwa hivyo pia katika khutbatul Jumaa alhamd ni katika jambo la lazima. Mtu ambaye atapanda katika mimbar akakosa zile arkanu khutbatil Jumaa, fasalatul Jumaa batila, swala ya Ijumaa yote imeharibika. Mimbar hii unayoiona, akapanda mtu hajui arkan za khutbatul Jumaa, mnaweza mkaswali akawaswalisha Jumaa wala tanaqid, na ile swala haikusui kabisa, mkatoka, kumbe pengine nyinyi mmetoka hamkuweza kupata sala ya Jumaa. Na taban al-imam wal-ma'mum ala ilm, ili pia lieleweke, si kwa wewe ni maamuma lazima uwe ni mjinga tu, la, maamuma pia anao ilmu, na ndio mahala anapokosea imamu, wewe kama maamuma unamtanabahisha bitasbih, ukisema subhanallah anafahamu mimi nimekosea. Sasa ikiwa wewe hauna ilmu utamsahihisha vipi imamu? Kwa hivyo masuliyat alilmi likulli wahid minna, responsibility ya ilmu ni ya kila mmoja katika sisi, sawa liman tasaddar, ni yule ambaye kwamba yuko mbele au yule ambaye kwamba yuko nyuma. Kadhia inayofungamana na ilmu ni wajib likulli wahidin minna. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima, ni faradhi. Tena imekuja suala la faradhi. Kwa hivyo mtu ambaye hasomi faradhi yuaqabu tariku, una madhambi. Kwa nini wewe hauijui dini yako? Kwanza katika masaili yanayojulikana alilmu bidharura, wewe swala yako, khutbatul jumaa, saumu yako, hija yako, kuishi kwako katika mduara wako wa dini, limadha la taarif, kwa nini haujui? Yani masala mazito. Kwa hivyo alhamdulillah yawa ni wajib katika sala na ni wajib pia katika khutbatul jumaa, na haya tutayaeleza pia kwa marefu na mapana. Alhamdulillah pia yawa ni sunna, kad yakun manduban ala sabili almathal ibtidaan bidua, wakati mtu anapoanza kuomba dua, sisi tumesema alhamdu huwa athanau billisan. Kwa hivyo wewe ukitaka kumwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala unaanza na athana, unamiminia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sifa. Kwa hivyo hii ni sunna. Kisha wamsalia Mtume baada ya kummiminia Mwenyezi Mungu sifa, kisha wamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tulizungumza afdalul mahamid au ahsanul mahamid ni kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hivyo alhamdulillahi rabbil alamin, kisha wamsalia Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kisha waomba, kisha wahitimisha na sala ya Mtume Muhammad, kisha wasema alhamdulillah. Kwa hivyo alhamdu ni sunna kuanza katika dua na pia kuhitimisha katika dua yako. Umeanza na alhamdulillah, kisha ukimaliza sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah ni sunna vile vile katika khutbatu an-nikah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Taban hani masala tutakuja kuyaeleza kwa mapana, na yaingia pia khutbatul Eidain. Khutbatul al-Eidain. Khutbatul Eidain si katika masharti ya kusihi salatul Eid. Je, tunaweza kuswali salatul Eid bila khutba? Tunaweza. Khutbatul Eidain ni sunna. Na ndio ilipofika wakati wa corona, mwakumbuka fatwa nyingi zilizotoka, hata wanawake waliokuwa nyumbani ambapo hawakupata pengine fursa kujumuika kwa sababu ya corona, Wao waliruhusiwa kusali salatul Eidain, lakini hakuna khutba, kwa sababu khutba kama tulivyozungumza, imamu na khatibu lazima awe ni dhakar, awe ni mwanamume. Kwa hivyo mwanamke hawezi kupanda katika mimbar akatoa khutba, lakini akiswalisha wanawake wenzake wanapata salatul Eid, so ni sunna. Kwa hivyo tunawahimiza wengi katika suala la khutba waelewe khutbatul jumaa ni katika masharti ya kusihi salatu aljumaa. Kwa hivyo unatangulia na khutbatain, na zile khutbatain katika baadhi ya wanazuoni na vile riwaya zilivyokuja ni kuwa khutbatain za jumaa zinakuwa ni maqam au niyabatan an rak'atain. Kwa hivyo lazima awe ala wudhu, akipanda kwenye mimbara awe katika udhu, akitenguka katika udhu tabidi ashuke ende katawadhe, arudi aanze tena khutba. Na ikiwa amekosea zile arkan, na nyinyi kama maamumina mmetambua katika arkan za khutba hazikusihi, anafaa atanabahishwe, aambiwe, kwa sababu hakuna salatu aljumaa biduni khutbatain. Kwa hivyo arudishwe juu tena atoe khutba. Ama ikiwa mtaswali dhuhuri, kama mtaswali mswali salatu dhuhuri, muiondoshe salatu aljumaa. Haya ni masala yanafaa kwa wale viongozi wa msikiti wawe wataelewa, na hususan wale waliokuwa frontline waelewe, ili kusipatikane makosa haya. Ni mwanadamu anaweza kukosea, lakini kwa sababu siku hizi sasa khatib, kullu man dabba wa habba, kila anayezungumza basi yeye ni khatib. Si kila anayezungumza ni khatib, wengine ni waadh, waidh. Ama katika mimbar atakana faqih, yule anayesimama katika mimbar awe ni faqih, yule anayeswalisha awe ni faqih. Si kuwa wewe una sauti nzuri umehifadhi Qur'ani ukakadhimishwa katika sala, la. Je, wajua shurut za sala? Unajua arkan za sala? Unajua mubtilatu sala? Sisi mara nyingi tuathirika na nini? Na sauti. Aweza akatuswalisha na sauti nzuri, lakini hakuna shurut, hakuna arkan, hakuna lolote, tukawa hatuna sala. Kwa hivyo tuwe makini, kwa sababu ni ibada. Tayib, alhamdulillah pia inakuwa mara nyingine ni makruh, karaha, ikiwa utafanya yale tuliyozungumza, kama kutoa nywele nyeupe au mambo ambayo kama ni makruh katika dini, ukifanya ukasema alhamdulillah, utakuwa umefanya jambo la karaha. Mara nyingine alhamdulillah inakuwa ni haramu, ikiwa wewe utasema alhamdulillah katika mambo ya haramu, katika jambo lolote la haramu ukasema alhamdulillah, wewe umepata madhambi. Na kama tulivyosema hatari yake, lau utasema kwa kukusudi, umekusudia kusema alhamdulillah, kwa maana umetaja Mwenyezi Mungu katika mambo ya haramu, inaweza kukutoa hata katika Uislamu, kwa sababu wewe umetweza, umedharau jina la Mola Subhanahu wa Ta'ala, na kudharau jina la Mola Subhanahu wa Ta'ala ni katika ukafiri. Kwa hivyo haya ni masala ambayo nimependa kuyasema leo ili kukamilisha maana ya alhamdu. Tulielewa alhamdu ni nini, Rabbil alamin vile vile tulieleza maana yake ni nini. Leo tuingie katika sehemu ya pili ama ya tatu katika safina, wabihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wabihi ay billah, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nasta'inu ay natlubu almauna, sisi tunataka msaada kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idha sa'alta fas'alillah, ukiomba muombe Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ista'in billah, mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe peke yako ndiye tunayekuabudu na wewe peke yako ndiye tunayekutaka msaada. Nasta'in ala umuri dunya wa din, tunataka msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali zote za dunia wa din. Ni nini dunia? Ad-dunya kama wanavyozungumza, ad-dunya ni yale maisha yanayopatikana katika dunia. Wewe kuishi kwako hapa, a'maru hadhihi al-umma baina 50 wa 60, 60 wa 70, umri Wa ummatu Muhammad ni umri wa miaka 60, 70. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikujalia umefika 71, 72, umekwenda mpaka 80s, mashaallah, Mungu amekupenda zaidi, amekupa muda wewe wa kufanya ibada zaidi. Lakini umri wa ummatu Muhammad mara nyingi ni miaka 60, 70. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam amefariki na miaka 63. Kwa Mola amekuongezea muda. Mshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na uwe katika taa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hayo yanajulikana kama hayata dunia, uhai na maisha ya dunia. Walaysat alghaya, haya maisha ya dunia sio ghaya, sio malengo yangu kama mu'min. Mimi malengo yangu kama mu'min ni al-akhirah, ndio ghaya. Target yangu ni target ya akhirah. Mimi target yangu si maisha ya dunia. Na ad-dunya mazra'atul akhirah, haya maisha uliopewa duniani ni kama mfano wa yule anaweka mbegu katika ardhi ili aweze kuvuna baadaye. Kwa hivyo wewe unaweka mbegu hapa ili uvune akhira. Kwa hivyo alghaya sio hapa, alghaya hunak. Upalilie, utengeneze ardhi iwe mzuri, uweke maji mazuri, kisha inshallah siku ya kiyama uweze kuvuna thawabu nzuri. Laysat alghaya, hayatu dunya laysat alghaya. Na utakapomuona mtu taathara bil hayati dunya, kama alivyozungumza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, idha raaita shuhan muta'an wa hawan muttaba'an wa dunya mu'tharatan wa ijaba kulli dhi ra'yin bi ra'yi fa'alayka bi khuwaisati nafsik. Idha raaita shuhan muta'an, mtakapomuona mtu ambaye ana sifa ya uchoyo na choyo yake ni zaidi ya bakhili, maana kuna bakhili kisha zaidi ya bakhili ni shahih, huyo hataki hata mwenzake hapa. Bakhili ni yule anajinyima, kama amejinyima unatarajia akupe kitu? Ama shahih anazuia na wengine kufanya kheri, simpe yule, simsaidie yule, usijenge msikiti mahala pale, usijenge madrasa pale. Kwa nini usijenge tu, usifanye? Kwa hivyo idha raaita shuhan mutaan, mtu alokuwa na tabia hii ndiye anayesikizwa katika mujtama. Wa dunya mu'tharatan, yeye ameathirika zaidi na dunia, yuko tayari kutoa annafis, chochote cha thamani kwa sababu ya dunia. Fa alaika bikhuwaisati nafsik, sasa wewe anza kujiangalia wewe na watu waliokuwa karibu na wewe tu katika kuelekeza kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wabihi nasta'inu ala umuri dunya, katika dunia kuna kheri. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, na vile vile kuna shari, kuna mabaya pia katika hii dunia. Unaweza ukaishi kesho siku ya kiyama ikawa ni katika ashabu sa'id, ikawa ni katika watu wa motoni, waliyadhu billahi ta'ala min dhalik. Kwa hivyo dunia kuna kheri na duniani vile vile kuna shari. Mwenyezi Mungu atupe mauna, atupe usaidizi wa kufanya taa na atupe usaidizi vile vile ya kuepuka maasi na shari katika dunia. Hii ndio maana yake wabihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din. Ad-din, ma huwa ad-din? Ad-din, mara nyingine wanazuoni wanasema ad-din huwa taa, ni kumtii Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ad-din, wanazuoni wengine wakasema al-ibada huwa ad-din, ibada ndio dini. Wengine wakasema ad-din huwa al-jaza, ad-din ni malipo, kama hapa au pengine katika alhamdulillahi rabbil alamin, rabbil alamin au maliki yaumiddin. Imekuja neno la maliki yaumiddin. Malik ndio anayemiliki siku ya ad-din, yaumil jaza, bimaana kwa mara nyingine inakuwa yaumul hisab, yaumul jaza. Ama dini iliyopendelewa hapa shar'an huwa ma shara'ahu Allah subhanahu wa ta'ala ala lisani nabiyihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min al-ahkam. Dini ni sheria ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aloiweka kama sheria kupitia ulimi wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambapo ulimi wa Bwana Mtume Muhammad umeeleza ni zipi ahkam, ni zipi sheria, ni zipi hukumu za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hadha huwa din. Wasumia dinan, na imepewa jina la dini liannana nadinu bihi, kwa sababu sisi nadinu bimaana na'taqidu wa nanqadu, ni kuwa sisi twaitakidi na vile vile twasalimu amri. Maanake katika dini kuna maana mawili, al-i'tiqad wal-inqiyad, ndio kupatikana ad-din. I'tiqad ni kuwa ingie katika moyo wake, ta'taqidu. Na i'tiqadi imechukuliwa katika neno la Kiarabu bimaana aqada. Aqada ni kujifunga nayo, yani mimi nimejifunga na hukumu fulani, yani irtabata alqalbu bi ahkam alislamia, moyo wangu umefungamanishwa na sheria za Kiislamu, sifanyi isipokuwa zile sheria za Kiislamu alizozileta Mwenyezi Mungu kupitia ulimi wa nani? Wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ukishaitakidi hiyo kukapatikana al-inqiyad. Ala sabili al-mathal, je, sisi twaitakidi kuwa kuna sala tano lazima tuziswali? Naam, naataqid, tunaitakidi sala tano lazima tuziswali. Hadha huwa al-i'tiqad. Je, waziswali hizo swala? Ukishaswali ndio kupatikana al-inqiyad. Ukiziswali ndio unapatikana al-inqiyad. Ta'taqid, umezitakidi, na baada ya kuzitakidi umezitekeleza kama implementation of what you believe in, your faith, imani yako. Imani yangu ni kuwa sala ni wajibu juu yangu. Je, umeswali? Ukiswali ni al-inqiyad, implementation katika yale ambao unaoyaitakidi. Kwa hivyo wasumia dinan liannana na'taqidu wa nanqadu, sisi tunaitakidi ile dini na tunafuata, tunafanya implementation kwa yale ambayo kwamba tunayaamini. Mara nyingine dini inakuwa maana ya ash-sharia. Kisikia ash-sharia bimaana din. Hii imekuja pia katika Qur'ani, imma sharia au shir'atan au shar'. Haya ni maneno ya Kiarabu ambayo yanafanana, imma ash-shar'u am sharia au shir'atan. Na mara nyingine inakuja kwa maana ya amilla, al-milla, millata Ibrahima huwa alladhi sammakum muslimina min qabl. Milla ya Sayyidina Ibrahim ndio alowaita Waislamu kabla ya hapo. Kwa hivyo ni millatul Islam au dinul Islam au aqidatul Islam, ndio i'tiqad, belief, faith, imani ya Uislamu, dini ya Kiislamu, sheria ya Kiislamu. Kwa hivyo wabihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Mwenyezi Mungu atupe mauna, msaada, atupe usaidizi kuvuta kheri zilizoko duniani na kuepuka shari zilizoko duniani. Na vile vile tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atupe mauna, usaidizi katika kutekeleza sheria na aqida yetu ya Kiislamu na kuepuka mbali kabisa na makatazo yaliyokatazwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tutakuja kuona katika al-akhlaq, katika maadili mema baina ya mwanadamu na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, utakuja kuona wanazuoni wanasema huwa an la yaraka haithu nahak, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asikuone mahali alipokukataza na asikukose Mola Subhanahu wa Ta'ala mahali alipokuamrisha. Mola amekutaka uwe msikitini, ukajikuta uko msikitini. Mola amekukataza usifanye jambo kadhaa, haukufanya. Hadhihi kulluha, haya yote yanabainisha wewe kumwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad khatamin nabiyyin au khatimin nabiyyin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa sallallahu, salla katika lugha ya Kiarabu Maana yake zadahu Allahu atfan wa ta'dhima. Hiyo ndio maana ya salla. Salla bi maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amzidishie Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam atfan wa ta'dhiman. Na ndio tutakuja kuona katika tafsiri ya Kiswahili mara nyingi ukiwasikia watoto wanasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie. Mara nyingi yawa kwa namna hiyo. Kwa hivyo zile rahma za Mola Subhanahu wa Ta'ala amzidishie wa ta'dhiman, sio rahma peke yake, bali amzidishie na utukufu. Hiyo ndio maana ya sallallahu. Kwa hivyo wakati mwanadamu anaposema sallallahu, haya ndiyo katika maana kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amzidishie rahma, amzidishie atfu, huruma, wa ta'dhiman, na vile vile adhama, utukufu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na ikiwa rahma inatoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa sala inatoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ama imenasibishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fatani rahma. Ukiangalia katika aya za sala utakuja kuona pia katika Suratul Ahzab, huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbali na kuwasalia manabii, pia anawasalia watu wa kawaida kwa malengo maalum. Kwa hivyo salatullahi rahma, sala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni rahma. Na ikiwa imenasibishwa kwa malaika, ikiwa imerudishwa kwa malaika, taani almaghfira. Malaika ikiwa watakuswalia, basi ujue ni kuwa wanakutakia maghfira. Ndio ukiangalia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Kwa hivyo kuna salatullah, kuna salatul malaika. Hapa kuna tambii na nisikizeni kwa uzuri. Watu wengi wanakosea sana katika suala hili, na pengine iliweza kuathiri pia suala la aqida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamswalia Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, alaysa kadhalik? Tuko pamoja, sio? Marhaba. Kwa hivyo inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wengine wakaona kuwa mimi kama mwanadamu namswalia Mtume Muhammad na Mwenyezi Mungu anamswalia Mtume Muhammad, kwa hivyo tumeshirikiana katika ibada. Ghalat, haya ni makosa, kwa sababu swala ya Mwenyezi Mungu sio swala ya malaika, swala ya Mwenyezi Mungu sio sala ya wanadamu. Alafu ya kutosha, laisa kamithlihi shay, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hafanani na chochote. Lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, hana chochote ambacho ni kufu yake. Ukasema kwa mimi namswalia, basi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amswalia, ukajiona pengine uko katika grade moja. La hasha wa kalla. Hii ni moja. Hii ni nini? Ni moja. Haiangalie swala yako. Manake masahaba walipoambiwa ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu taslima, walimuuliza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, sisi tunajua namna ya kukutolea salamu, tunajua kusema assalamu alayka ya Rasulullah, hii swala kwa kuswalia vipi? Mtume akasema qulu allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, mpaka mwisho kama salatul Ibrahimia. Lakini wewe iangalie lafdhi ilivyo. Wewe uliposema Allahumma salli, Mwenyezi Mungu wewe mswalie Bwana Muhammad, ni wewe umemswalia au umemwomba Mwenyezi Mungu amswalie? Sijui tuko pamoja? Lugha yangu imefahamika? Wewe uliposema Allahumma salli ala Muhammad, hal sallaita ala Muhammad au talabta as-sala min Allah ala Muhammad?
Hakikatan wewe umemwomba Mungu amswalie Mtume Muhammad, kwa hivyo haujamswalia Mtume Muhammad. Kwa hivyo la ya'rifu haqiqata as-sala ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam illa Allah. Hakuna anayejua uhakika wa sala ya Bwana Muhammad alayhi salatu wasalam isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ukapewa thawabu ya kumswalia Mtume Muhammad, kumuomba tu Mola amswalie nani? Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo hauwezi ikawa sala yako yafanana na sala ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wengi, hata katika wengi ambao kwamba ni muntasibun ila ilmi, utawaona mara nyingine ulimi wao unateleza, na kwambia ibada ya pekee ambao utashirikiana na Mola Subhanahu wa Ta'ala ni sala ala Muhammad. Ma huwa al-ibada? Hebu taarifu ya ibada ni nini? Ibada ni nini taarifu yake? Je, Mwenyezi Mungu anahitajia kumwabudu yoyote? La hasha wa kalla. Mwenyezi Mungu hafanyi ibada, amfanyie nani ibada? Kwa hivyo salatullah yatafautiana kabisa na sala ya malaika, yatafautiana kabisa na sala ya nani? Ya wanadamu. Kwa hivyo salatullah katika baadhi ya wanazuoni wakasema ni rahma, na salatul malaika ni maghfira, na salatul adamiyin, sisi wanadamu, ad-dua ni dua. Kwa hivyo sisi tunaposema sallallahu ala sayyidina Muhammad ni katika adhkar, ni katika adhkar. Tumetaja hapa kitambo kidogo, tukasema katika miongoni mwa mambo ambayo kwamba unafaa kuyafanya katika dua, kwanza althanau ala Allah. Athanau ala Allah ni kusema alhamdulillah, kisha as-salatu wassalamu ala rasulillah, yani ibtidaan fi dua ni dua, kisha ukasoma dua yako, kisha ukamaliza na sala ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kisha ukasema alhamdulillah. Kwa hivyo mimi na wewe wanadamu, as-salatu ala rasulillahi bimaana ad-dua, ni dua. Ndio yule bwana mmoja alipomjia Bwana Mtume Muhammad katika masahaba, akamwambia, wallahi ya Rasulullah, inni ukthiru salata alayk, mimi nakusalia sana ya Rasulullah. Fakam aj'alu, je, nikusalie kiasi gani kwa siku? Akasema, ma shi'it, wewe niswalie kiasi unachokiweza. Yani ahbabi, katika mambo ambayo kwamba yana miujiza mikubwa katika maisha yetu ni as-salatu ala rasulillah. Akamwambia ma shi'it, kiasi unachokiweza. Sahaba akasema, haya, thuluth, nikuswalie a third of my free time. Wewe katika free time yako au siku yako ambayo kwamba unasemekana pengine 8 hours ambazo kwamba ni working hours, na kuna 8 hours pengine za kupumzika, kisha kuna 8 hours zingine za kulala. Zile 8 hours uzigawanye mara tatu. Akasema thuluth, nikufanyie thuluthi, one third. Akasema mashi wa in zita fahuwa khairun lak, wewe fanya unavyoweza kwa kadri unavyoweza, lakini ukiongeza ikatoka katika a third itakuwa ni bora. Akasema fanisfu, basi nikuswalie a half of my time. Akasema wa in zidta fahuwa khairun lak. Akasema thuluthan, kaongeza two thirds, wa in zidta fahuwa khairun lak. Akasema bas saajalu fi kulli waqt, katika maana ya hadithi nitafanya katika kila wakati wangu itakuwa ni as-salatu wassalamu ala rasulillah. All my free time itakuwa sala ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Mtume akamwambia vipi? Idhan tukfa hammuk wa yughfaru laka dhanbuk, au tukfa hammak katika riwaya wa yughfaru laka dhanbuk. Kwa hivyo wewe stress zako zote zitaondoshwa na utasamehewa madhambi yako. Kwa hivyo utakuja as-salatu wassalamu ala rasulillah katika al-adamiyina bimaana ad-dua, ni maana yake ni nini? Ni dua. Tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala tuwafikie katika kueleza na kufahamu sala ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Assalam ni nini? Assalam maana yake wa sallallahu wasallama. Na ndio tutakuja kuona hata katika salatul fajri katika qunut, hili pia lakosekana, wengi katika maimamu wanakosea ile qunut. Alqunut takuja kuona imechanganya dua na athana ala Allah.
Allahumma ihdina fi man hadait wa afina fi man afait, mpaka mwisho. Kisha takuja athana, fa innaka taqdi wala yuqda alayk, mpaka mwisho. Mwisho wa maneno ya alqunut ni as-salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi. Hizi zote zinaingia katika qunut. Lakini utamsikia mtu mwisho akisema sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, ametoa assalam, salama haipo. Kwa hivyo ile qunut ni naqis. Kwa hivyo as-sala wassalam ni katika mambo ambayo lazima uyalete katika al-qunut. Kwa hivyo imma utasema wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, au wa sallallahu wasallama. Ile assalam lazima ipatikane. Nini maana ya assalam? Assalam maana yake kama wanavyozungumza wanazuoni, bimaana zadahu Allah subhanahu wa ta'ala tahiyatan wa ta'dhima, tahiyatan udma. Maana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe mamkuzi makubwa. Kwa hivyo mimi ninapomtolea Mtume Muhammad assalamu alayka ya Rasulullah, bimaana unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe mamkuzi makubwa yenye adhama, yenye utukufu, sio salamu kama salamu za kawaida, bimaana at-tahiyya al-udhma.
Hiyo iko wapi? Sijapata jawabu yake
Mpaka leo.
na sijauliza mtu mwingine, lakini kuna sheikh nimemwandikia online hakunijibu. Akaniambia hiyo iko na masuala mingi sana, wachana naye.
Aha.
So hiyo hali yake iko aje?
Nini maana ya Juma Mubarak?
Wallahi utufahamisha.
Shukran. Swali nzuri, mashaallah. Haya ni mambo yanatatiza wengi kwa hakika. Lakini sisi hatuoni tatizo lolote la kusema Juma Mubaraka, Juma Karim. Baadhi wanasema Jumaa Karim, usiseme kwa sababu Karim ni katika jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukisema Juma Mubaraka iko sawa, baadhi wasema hivyo. Lakini hapa kinachotekana kufahamika ni haya majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, kuna mtu anaweza kuwa na jina katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na hapa kuna tofauti ya jina na sifa. Kuna tofauti ya jina na sifa. Ala sabili almathal, Karim. Karim ni katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walillahi alasmaul husna. Na je, mwanadamu anaweza kuwa karim? Naam, anaweza kuwa karim, sifa, lakini si jina. Okay? Ndio wale masahaba walipomuuliza Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, man khairun nas, nani mbora wa watu? Akataja baadhi, akataja baadhi, kisha akataja Sayyidina Yusuf alayhi salam. Akasema Yusuf karimun ibnu karim, na hadithi hii ni sahihi. Karimun ibnu karim ibnu karim ibnu karim. Kwa Yusuf ni karim, jina la Mungu, lakini karim bi maana mtu mkarimu ama mtu mtukufu. Ibnul karim, baba yake ni karim, au nabiyun ibnu nabiyin ila akhirih. Kwa hivyo unaposema Jumaa mubaraka, Jumaa yenye baraka, nini maana yake? Ina maana unamwombea yule mtu kama unavyomwambia mtu have a nice day. Hii ni dua, na dua ziko sampuli mbili. Ima utumie dua ambazo kwamba ni warida, zimekuja katika Qur'ani au sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, au mara nyingine inakuwa ni ilham Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekutakia. Kuwa na kazi njema ni dua. Haya, umetoa wapi hadithi ya kuwa na kazi njema? Nice job, nice day, good night, good morning. Hizi zote ni dua. Ikiwa ni katika makamu ya dua, fala mushkila. Na ikiwa utasema Jumaa Karim, kwa maana ni karim bimaana fuyudhat, faith za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zateremka katika ile siku, hakuna tatizo lolote. Hii ndio mawqif upande wetu katika Suala la kusema Juma Mubaraka au Juma Karim. Wengine wameona tusiseme, na hapa kuna maswali yanakuja. Okay, kwambia hii haijapatikana katika Qur'ani wala hadithi za Bwana Muhammad alayhi salatu wasalam. Tunamuuliza, wewe kila dua unaoisoma ni dua ya Qur'ani na sunna za Bwana Muhammad au na dua zingine haziko katika Qur'ani wala katika sunna za Bwana Muhammad? Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, je, kuna dalili katika Qur'ani ama sunna za Bwana Muhammad zimekataza mtu kutengeneza dua zake mwenyewe madamu hazitotoka nje ya Qur'ani na sunna za Bwana Muhammad? Jawabu ni kuwa la, yeye hawezi kutumia dua zake zote za Qur'ani na sunna, lazima ajenge zake na hakuna chochote kilichomkataza. Lakini min babil afdal, mlango bora, ikiwa mtu anataka kusoma dua basi aanze na zile warida zilizokuja katika Qur'ani na sunna za Bwana Muhammad, kwa sababu mashaallah zina thika, hakuna tatizo lolote, lakini haukukatazwa na sheria lau utapata dua hazikuwa katika Qur'ani wala sunna za Bwana Muhammad. Na utakuja kuona hata maimamu wetu akisomea dua, utakuja kuona dua nyingi haziko katika Qur'ani wala sunna za Bwana Muhammad, na hakuna tatizo lolote. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Naam, kuna swali lingine? Kuna swali lingine? Haya, tumalize hichi kipande kidogo. Ala, naam Said. Na mzee wangu hapa na swali.
Sheikh nauliza,
Naam habibi.
sisi tunasema Juma, siku ya Juma na usiku ya Juma.
Ah. Aha, aha.
Kama mfano leo hatuna Juma.
Aiyo. Aiyo. Aiyo.
Kama mfano leo watu wanasema Juma
Aiyo. Aha.
na usiku sahi tunoba kahaba senema wanasema usiku ya Juma,
Ah. Aha.
na wengine wanasema usiku ya Jumamosi.
Ndio.
Na jana jioni alikuwa anasema jioni ya Jumaa,
Ah. Ndio, ndio.
na leo alikuwa anasema usiku ya Jumaa.
Ndio.
Sasa tofautisha usiku huu tunai saa hii kutoka maghrib mpaka sasa ni Juma tunai am Jumamosi tunai,
Aha. Na usiku. Aha. Ah, shukran sana. Swali la mzee wangu ni muhimu na ni suala litaweza kutusaidia.
ili sisi Muislamu tunafahamu leni yetu.
Aiyo. Naam. Sisi tumewekewa nidhamu katika Uislamu, na hapo utakuja kuona baadhi wanakuuliza siku inaanza lini? Je, inaanza asubuhi ama yaanza usiku? Sisi katika Uislamu wetu tuna leila. Leila ndio yaanza. Kwa hivyo sisi sasa hapa tunasema Friday night, hiyo ni kizungu. Lakini leo ni Lailatu Sabt. Kwa hivyo ina maana Jumaa ishaisha. Alasiri unao wakati kukiadhiniwa magharibi, ile siku yako imefanya nini? Ishamalizika. Na haya masala nimeyazungumza katika suala la fiqh. Nitaomba dakika moja tu, naona dakika moja. Katika fiqh, mtu anayetaka kuketi i'tikaf, yule anayetaka kuketi al-i'tikaf, ikiwa al-i'tikaf yako ni 24 saa, 24 hours, ina maana wewe magharibi kupata msikitini, magharibi ikupate msikitini. Kwa wale ambao kwamba i'tikafi yao lazima iwe ni 24 hours, magharibi kupate msikitini. Kisha ikiwa ni 24 hours, magharibi kiadhiniwa ndio umemaliza. Unakuja kuona wale wanaoketi i'tikaf pengine katika zile al-ashrul awakhir, ile magharibi ikiadhiniwa ya Lailatul Eid, mwezi umeonekana, kesho ni Eid, kukiadhiniwa ndio anaruhusiwa kisha swali magharibi aende zake nyumbani, atakuwa amemaliza itikaf. Kwa hivyo sisi katika fiqhi na katika Uislamu tunaanza na usiku. Kwa hivyo leo ni usiku wa Jumamosi katika Uislamu. Sisi tukisema usiku wa Ijumaa ni jana Alhamis. Okay? Kwa hivyo Lailatul Khamis na maana ni Wednesday night. Lailatul Jumaa ni Thursday night. Lailatul Sabti, umeelewa? Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Mzee wetu ametutoa katika taka. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.